Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Blaza Rama baada ya siku mbili tatu hivi kuto kufanya mrejesho wake na kujua hali yake inaendeleaje na daktari kwenye masuala ya mazoezi kaishiaje, lakini leo nakuja kuwapa mrejesho kujua nini hasa ambacho kinaendelea. Blaza Rama, shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Asalamu.
Unajisikiaje sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi uko vizuri? Sasa hivi uko naona hata kidogo una nawiri. Una nawiri.
Na nawili.
Sasa bwana, nilipata taarifa bwana umegoma mazoezi kaka.
Hali mazoezi kidogo alivyonifanyia, nilikuwa naona kama anataka kunivunja miguu. Nilipiga kelele sana. Kana namwambia niachie achie ili maumivu makubwa. Naye akawa hataki, anaendelea tu. Sasa alivyomaliza nilishukuru. Lakini pale pale mimi nikawa nishachukua jukumu lingine. Yeye amekaa, baada ya siku ile ya mazoezi atumaliza kaondoka. Siku ya pili yake hakuja. Siku ya tatu yake akatokea. Alivyotokea kaja hapa. Mimi nikamwambia bwana, mazoezi yale ulionifanyia siku ile, na leo kama umekuja kwa swala la mazoezi, mimi niache. Kwa nini? Nikamwambia niache. Sababu hali niliona siku ile nilikuwa naliona kaburi. Unaona? Kwa hiyo sasa leo ndugu yangu wewe niache, wewe nenda tu, utanisamehe. Unaona? Yule asema vipi mimi bwana nitakufanyia mazoezi leo, nimenunua babarafu, nimekuja na dawa ya sindano nimenunua hapo. Hii na sindano nayo hii, ili nikikufanyia ile mazoezi tukimaliza nitakuchoma sindano baadaye ili kupunguza maumivu hayo utakuwa uyasikii.
Nikuchome sindano.
Mimi nikamwambia hapana, wewe nenda. Mimi sasa sijajua mazoezi gani nataka kunifanya. Mimi nilijua kama siku ile.
Yale asubuhi.
Nikamwambia wewe nenda bwana. Kwa leo utanivunja miguu. Unaona, na hapa nilipo miguu imevimba unaona, na inaniuma na sijalala. Siku ile unafanya mazoezi kwanza sijalala. Kwa hiyo napata nayo tabu mpaka leo. Kwa hiyo leo siku ya tatu unikamate tena umumu, hapana.
Hapana.
Basi yule akasema nipe vidonge hapo. Nikachukua fuko la vidonge nikamgea. Akatoa vidonge pale akanipa, akaniambia hivi meza. Nikachukua vidonge mimi nikameza vile. Mfuko wangu akanirudishia, nikarudisha pale. Basi yeye akaondoka zake. Ndo mpaka leo sijafanya mazoezi.
Mpaka leo. Mimi aliniambia bwana Fabi mgonjwa amegoma mazoezi. Kwa kuwa na mimi nilikuwa siko vizuri kidogo kiafya. Nikasema basi sawa, subiri. Unaona hata mimi sijakupigia simu, sijasoma, sijatuma chochote ujumbe wowote. Niliambiwa, Adam aliniambia sawa. Sasa mimi nikasema nitakuja nitaongea na Rama. Na nashukuru Mungu leo nimekuja muongea na wewe. Siku ya kwanza mazoezi huwa ni ngumu sana kwa sababu muda mwingi sana viungo vyako vilikuwa vimelala, hujafanywa mazoezi. Ndio maana nikamwambia pumzika. Alitaka aje kesho yake asubuhi, nikamwambia usije, mwache kwanza Rama kwa kelele alizokuwa anazipiga, mwache siku nzima akae kwanza bila mazoezi. Siku ya pili usimfanyie mazoezi yale uliokuwa unamfanyia, njoo na vitu ambavyo vilainishi. Akaniambia basi, akamwambia siku ya pili nakuja na mabarafu. Akaja na mabarafu, akaja na sindano ya pia maumivu.
Na dawa yake.
Na dawa akaja akanunua na dawa pia ya kukuchua, si ndio? Na maana ile siku ile angekuja kukuchua tu kama vile ninavyokuchuaga mimi, na yale mabarafu angeyatumia, alafu na sindano. Asingekufanyia yale mazoezi tena kukunja hivi sijui nini.
Basi mimi nilijua anataka kunifanyia mazoezi ya kunikunja tena miguu kama siku ile. Ndio maana nikakataa.
Basi ukakataa.
Lakini ningejua kama yeye ananifanyia tu na ile nani, singekataa.
Singekataa.
Najua kidogo ananipoza mwili.
Sasa yeye hakutaka kuongea sana na wewe kwa sababu aliona tayari uko kwenye tempa. Akasema mimi nimeona mgonjwa yuko kwenye tempa na anaumwa, kwa hiyo nikasema ngoja nikwambie wewe, ila akaniambia atakapokuwa yuko tayari utaniambia. Basi mimi nikaongea naye. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuongea na wewe kwamba hujatembea siku nyingi brother, na mimi napambana kwa ajili yako wewe utembee bro, sawa? Tumetumia hela nyingi, dawa tumetumia zaidi ya 600,000 sasa.
Sawa, tumelipa watu chakula, tumelipa watu wa kukupikia. Kuna mtu anakuja na kufanyia usafi hapa na bado unaendelea hapa, tunaendelea kutumia kila kitu. Kila siku atakuwa ule, tutanunua mboga, tutanunua kila kitu. Watu wanakusaidia hapa wengi wanatamani kukuona wewe unanyanyuka. Sasa ukigoma mazoezi inakuwa ambao wanawakatisha tamaa watu ambao wanasaidia kukusaidia. Kuna watu ambao wanatamani kukuona wewe unasimama. Mimi natamani, lakini kuna watu wanatamani zaidi ambao wanatoa hela zao, sawa?
Sawa.
Kwa mimi nakuomba kesho akija daktari umpe ushirikiano. Mimi nitakuwepo hapa, sawa? Akikufanyia mazoezi taratibu taratibu, sawa?
Sawa.
Ili mradi unyanyuke, sawa kaka?
Sawa, mimi naomba Mungu asaidie ninyanyuke. Nimechoka kitandani.
Usijali ndugu yangu, wewe usijali, utanyanyuka, sawa kaka?
Mungu we. Na miaka niko ndani kitandani tu. Ni nje mimi nimeona ndo kama hivi. Naangalia pale basi ndo nimeona nje. Sitembei, nimekuwa ni mtu wa kitandani tu. Inaniuma sana.
Usijali, mimi nitakusimamia mpaka utasimama, sawa brother Rama? Usilie, usilie. Usilie basi. Mimi nipo, sawa? Nilikwambia nitakushughulikia mpaka utasimama, sawa brother?
Inaniuma sana, yani nashindwa, sitembei, sinyanyuki. Yaani mimi hapa nikinyanyuka nibebe mtu. Toka hapa na hapo nibebe mtu. Nimekuwa mtu wa kitandani tu, yani kitandani nasota hapo na kuja hapa nimekaa hivi ndo nimesimama hivi. Da. Mungu eh. Ndio maana nimesemaga bora Mungu angeniua ke.
Usiseme hivyo. Yaani usikate tamaa.
Watu wanatembea, watu wanafanyaje shughuli zao. Mimi niko ndani tu kitandani. Nawasikia nje tu kwa wanaongea la watu hata barazani. Sipaoni mpaka siku nipelekwe labda la hospitali nimebebwa ndo naona barazani pale. Mungu eh. Nisaidie Mungu na mimi nisimame nitembee kama wenzangu. Shindikana hapo basi bora niondoke tu.
Utatembea. Yaani utatembea kwa hii, kwa situation ya mazoezi na dawa ambayo utaanza kutumia, utatembea, sawa brother Rama? Usikate tamaa. Mimi sitaki tu ukate tamaa, sawa? Yaani amini, mpaka mimi umekutana na mimi, kuna watu wanaumwa siku mbili siku tatu wanafariki. Kuna mpangaji wenu mmoja ameumwa siku mbili tu amefariki, si umesikia?
Nimesikia
Siku mbili, lakini umekaa mwaka mmoja na nusu ndani, sawa?
na namjua yule.
Lakini umekaa mwaka mmoja na nusu mpaka leo uko hai, si ndio? Kwa cha kwanza sasa hivi ni kumshukuru Mungu, na sasa hivi tunaomba wewe cha kwanza upone, sawa?
Namshukuru Mungu. Sawa.
Sawa eh?
Mimi naomba sawa, Mwenyezi Mungu anisaidie na nyinyi muwe pamoja, dua zenu ziwe pamoja, Mungu azishike. Basi na mimi ninyanyuke nitembee, nigomboke na hii kidogo kulala ndani, niwe natembea kidogo na mimi nifanye shughuli zangu. Japo nitakuwa hivyo kidogo, wewe ndio unaumwa, nikitoka kidogo bado nakuwa nguvu sio kama zamani. Lakini kidogo kidogo mradi natembea, basi Mwenyezi Mungu nitakuwa na nguvu tu nitapata, nitafanya shughuli zangu na mimi kama kawaida, kuliko hii kitandani tu, kitandani tu na ndani tu.
Amina.
Kila kitu ndani, choo ndani, kila kitu ndani. Sitoki nje. Naomba Mungu anisaidie na dua zenu nyewe na mnonishughulikia, Mwenyezi Mungu azipokee, ziwe pamoja na Mwenyezi Mungu, basi nami ninyanyuke. Nachomba hicho ndugu zangu.
Amina. Mimi niko na nitakusimamia na nahakikisha utanyanyuka kupitia mazoezi na kula vizuri, sawa?
Sawa, mimi naomba Mwenyezi Mungu akusaidieni muwe na imani kama hiyo, muwe na moyo kama huo wa kunisaidia.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu nanyi atakusaidieni tu.
Amina. Haya, sawa.
Asante.
Mtazamaji wa DTV, niko naongea na blaza yangu hapa Ramadhani, lakini kama unaona nilikwambia kidogo alikuwa na mazoezi kidogo kutokana na hali ambayo daktari alikuwa anamfanyia siku ya kwanza, lakini nimemuelewesha hapa. Kesho tutaanza mazoezi rasmi kwa ajili tu ya kumweka mwili wake sawa, lakini kikubwa haswa ni nguvu zenu nyie za kuweza kumsupport Rama kila siku. Watu wako wa kumpikia, Na maana mboga tu, yani sisi tupate pesa za mboga, lakini kila kitu tumeshalipia. Sisi ni mlo tu, yani mlo ndo kwetu itakuwa ni zaidi sana. Kwa unga tumenunua ni mboga tu, unga upo, mafuta yapo, gesi ipo, kwetu ni mboga tu, kila kitu tushalipa. Kwa hiyo ukipata 1000, 2000, 3000, 4000, niambie Fabi, nimerusha hii hela kwa ajili ya mboga ya Ramadhani. Anakula samaki, atakula mchicha, atakula mlenda, atakula nini. Kwa nguvu zenu nyinyi ndio zitatufanya tutamnyanyua ndugu yetu Ramadhani. Hela daktari tumepata yote, hela ya dawa tumepata yote. Kuna mtu amekuja kuchukua damu, si ndio?
Amekuja daktari.
Daktari, eh? Sawa. Kuna daktari pia alikuja kumchukua damu hapa, nilipigiwa simu kwa nikamwambia daktari njoo, kaja akamchukua damu kwa ajili ya vipimo zaidi. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa DTV, tuendelee kusupport wale watu ambao hawajiwezi, tuendelee kusupport watu ambao wanahitaji uhitaji zaidi. Sisi wa Tanzania na wengine sio wa Tanzania ni watu wakarimu, tuendelee kusapotiana na kupendana zaidi. Endelea nami kupitia DTV, naitwa Fabian Saka behind the camera, niko na Adamu Hussein. Until next time.